Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, uhabari gani mwanamichezo mwenzangu, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana na kujuzana yale ya kimichezo ambayo imeendelea kuhappen na ambayo imeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii. Na leo hapa tupo kwa ajili tu ya kukupa update ambayo imekuwa bora kabisa, na update bora ambayo tumekuletea hapa ni kuhusiana na usajili na utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mchezaji mpya katika klabu ya Young Africans. Tumeona tambulisho na sajili nyingi zikifanyika, lakini katika usajili huu na utambulisho wa Zimbwe Junior tunaweza tukasema kwamba ni usajili mkubwa ambao haujawahi kutokea katika msimu huu wa 25-26. Utambulisho wake umekuwa ni utambulisho mkubwa na wenye nguvu zaidi, na mengi yakitokea katika utambulisho wake na watu wakiamua kwenda mahakamani juu ya utambulisho wake. Nini kilicho happen na wakina nani hawa ambao wanataka kwenda mahakamani? Basi taarifa kamili tunayo hapa, lakini kabla hatujaitazama taarifa hii ni kuambie tu kitu kimoja. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi nikupe pole kwa sababu umekwisha kupitwa na taarifa nyingi ambazo tumekuletea, ambazo tunakuletea hapa kila siku. Lakini sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha tu kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare, na video zetu, update zetu utazitazama sehemu yoyote utakapokuwepo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wote yafanya kuitazama taarifa yetu bila shaka, bila wasiwasi wowote kabisa, kutoka hapa HNT Media ambao tunakuletea taarifa hizi za kimichezo. Ebana, tukiangazia taarifa hii kwa upana kabisa, tumekuja kuona kwamba usajili na utambulisho wa Hussein Mohamed Zimbwe Junior ni usajili mkubwa ambao haujawahi kutikisa kama ambavyo umetikisa usajili huu katika msimu huu na dirisha hili ambalo tunalo mpaka sasa, na hamisho nyingi za wachezaji tumeziona, lakini unaangalia kwamba kibwenzo ambacho kimetengenezwa katika posti ya katika utambulisho wa Zimbwe Junior, unaona kabisa kwamba ni kibwenzo ama kichekesho ambacho kilikuwa kikimuonyesha Mo Dewji Mohamed ambaye alikuwa anamtafuta captain na mpaka anaingia katika chumba cha kubadilishia nguo anamtafuta captain, anakuta kitambaa cha captain lakini yeye hayupo. Ni moja kati ya kimbwenzo ambacho kimeangaliwa na watu wengi na kwa muda mfupi kuliko sajili zozote ama utambulisho wote ambao umefanyika katika msimu huu. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kuonekana kwamba atatambulishwa na atasajiliwa katika timu gani, kutokana kwamba katika timu yake ya Simba Sports Club kulikuwepo na sintofahamu za yeye na klabu yake hiyo ambayo imeitumikia kwa miaka 11 ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa tumeona Captain Zimbwe Junior Mohamed Hussein yupo sasa katika mikono salama, na watu wamekuwa wakizungumza kwamba amefata makombe. Alikuwa akitumikia klabu yake ya zamani ya Simba kwa maslahi, lakini kwa sasa amerudi nyumbani, na nyumbani ni wapi? Ni Young Africans. Mapema leo amenukuliwa msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumzia juu ya sajili hiyo na kusema kwamba katika sajili ambazo wamezifanya na mwitikio, hakuna sajili ambayo imeitikiwa na ilikuwa inasubiriwa kama ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini kwa sisi sasa kama wachambuzi wa masuala ya michezo, masuala ya soka hapa Tanzania, tunaitazama vipi namba ya Mohamed Hussein katika kikosi cha Young Africans, kutokana kwamba numbers na ubora alionao Zimbwe Junior ni ubora ambao katika klabu yoyote akienda hawezi kusubiri benchi, anapata namba moja kwa moja. Je, Kibwana Shomari ambaye anavaa jezi namba 15 ataweza kwa heshima ataweza kumpa Zimbwe Junior jezi hiyo ama namba hiyo kama kaka yake na senior katika masuala ya football? Hilo ni swali jingine, kutokana kwamba Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye ameonekana akivaa jezi namba 15 na ikiwa na sign yake ya M 15 na TV yake ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii ya M 15 ni nembo na sign yake ambayo amekuwa akiitumia katika miaka yote 11 ambayo amekaa Simba, amekuwa akivaa jezi hiyo, na hivyo hata katika timu ya taifa mara kadhaa ameitwa akiwa anavaa jezi hiyo namba 15. Kwa hiyo ni moja kati ya jezi ambayo ameitumia kwa muda wake, na hata wakati alikuwa Kagera Sugar kabla hajajiunga na klabu ya Simba, basi alikuwa anavaa jezi hiyo hiyo namba 15. Kwa hiyo unaona kabisa ni namba 15 kwa Mohamed, kwa Zimbwe Junior ni jezi ambayo ina bahati kwake. Kwa hiyo naiona jezi hiyo akiendelea kuitumia hata kunako klabu yake hiyo mpya ya Young Africans. Nafasi yake katika kikosi cha Young Africans tunaiona kutokana na kwamba Kibwana Shomari ndo mchezaji ambaye alikuwa anakava nafasi yake. Kwa hiyo anakuja mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye anakuja katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kabisa unaona kabisa kwamba lazima namba yake ataweza kuipata kutokana na kwamba ubora wa mchezaji huyo na namba zake ambazo zinamuonyesha na zinadhihirisha kabisa kwamba ni wazi atapata namba katika kikosi cha Young Africans. Tambulisho hiyo ya saba katika kikosi cha Young Africans huenda ikawa ni ya mwisho kuelekea katika ufunguzi wa msimu mpya wa 2025 2026, kutokana na kwamba msimu huu Young Africans walikuwa na maingizo 7 ambayo tayari yameshakwisha kukamilika, na Zimbwe Junior alikuwa anasubiriwa kwa hamu kuona kwamba utambulisho wake utakuwa vipi. Comeback ambao wamekuja nao Young Africans katika utambulisho wa Zimbwe Junior, kuna watu imewauma na wanataka kwenda kushtaki, wanataka kwenda mahakamani wakidai kwamba wameharibu brand ya tajiri wa timu. Nini kilichotokea? Ebana, inanukuliwa kwamba na inasemekana kwamba kibwenzo ambacho kimetumika katika utambulisho wa Zimbwe Junior cha kumuonyesha Mo Dewji ambaye pia ni rais wa heshima wa klabu ya Simba kimewauma watu fulani na wanataka kwenda kushitaki mahakamani, kuwapeleka mahakamani Young Africans wakidai kwamba huo sio utani, bali wamevuka mipaka katika kibwenzo hicho ambacho kimetengenezwa kikiwa kikimuonyesha rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club akimtafuta kapteni ndani ya chumba cha kubadilisha nguo. Na hiyo iliweza kuzungumzwa na wachambuzi wa masuala ya soka hapa Tanzania kadha wa kadha ambao wamefahamisha hilo kwamba huenda ikawa hivyo na huenda Young Africans wakaburuzwa mahakamani juu ya hicho kilichotokea. Lakini tuliona katika utambulisho wa Jonathan Sowah katika klabu ya Simba, tuliona Jonathan Sowah aliweza kuchana picha ya Engineer Said na akabandika picha ya Mo Dewji. Lakini kwa hapa tumeona Mo Dewji mwenyewe akitokwa kamasi akimtafuta captain katika chumba cha kubadilishia nguo. Kwa hiyo ni comeback ambayo Young Africans walisema watakuja nayo baada ya Jonathan Sowah kuchana picha ya Engineer Hersi Said. Wao wakasema wanajifungia kutafuta comeback ambayo itakuja kufunga midomo ya watu ama itakuja kuziba yale yote yaliyotokea katika utambulisho wa Jonathan Sowah. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba walichokifanya klabu ya Young Africans kimevuka mipaka, kama wamevunja heshima, wamemvunjia heshima Mo Dewji kwa kuweka kibwenzo hicho ambacho kilikuwa kina akionekana Mo Dewji akimtafuta captain na huku akitokwa kamasi. Hicho kitu ndo ambacho kimewauma wengi, lakini si hivyo tu, haitoshi kwamba wakiwa wamemvisha nguo ya kike kwa maana ya dila.